Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kishakuwa kishaitawala ardhi al-Arab, jaziratul Arab yote ameichukua, ana nguvu aliyokuwa nayo, anasimama anawaambia maswahaba zake, anawaambia ye jamani, nye ambaye kwamba nimemkosea katika haki yake aje achukue haki yangu, ambaye kwamba nimemkosea katika irdhi yake aje achukue kabisa, nifanyie hapa hapa, ambaye nimemchukua haki yake achukue kabisa.
Ndio.
Ya Rasulullah, wewe ndio, yani ndio mtume na ndio kiongozi tayari, lakini maneno kama hayo anayazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na alivyokuwa navyo, anatoka safari na masahaba zake, wanakwenda safari, wanafika pale, mmoja anasema mimi juu yangu ni kuchinja, yule anasema mimi juu yangu ni kufanya hivi, kufanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anasema mimi juu yangu kukusanya kuni, yeye ndo atakusanya kuni.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Qaidul jaish, yeye ndio mkubwa wa jeshi, lakini anasema hii yote inatufundisha vipi? Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kunmazi, yani kuwa tofauti na wengine, ni rahma, yani yeye anataka awe sawa sawa na watu wote, anajidogosha bado, anakuwa ni rehma kwa wengine, anakuwa ni kila kitu.
Rahma. Anajidogosha bado. Allahu akbar. Ndio. Ndio.
Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameingia mtu majlis, anauliza aina Rasulullah.
Allahu akbar.
Katika riwaya kama wanavyosema wanaochuoni zimekuja mbili, moja inasema kwamba mimi hapa, mwingine inasema kwamba umemwona yule arrajulul wadhi aneng'aa, yule ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Angalia yani kitu gani kimemfanya asimjue?
Sheikh, yani swali tu lenyewe linakuacha yani upate maana kubwa. Swali tu.
Naam,
Yani nani baina yenu ni mtume?
humjui, hana kiti fulani.
Hana kiti fulani, vazi fulani, muonekano fulani, cheo, saa fulani.
Naam, bidhabt. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Huyo ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemsifu katika Qur'an, wa innaka la ala khuluqin adhim.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na ndio maana mmoja katika watu anasema kwamba yani ikiwa yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa hivyo na Mwenyezi Mungu katika aya za Qur'ani kwamba yeye tabia njema zote zile amezikusanya, hakuna ambaye kwamba anaweza idha maljanabu kana adhiman, yani mudda minhu lijanibihi liwau likhadimihi liwau, yani ikiwa yule ambaye kwamba ni mtukufu alikuwa yuko umeambatana naye, hata wale waliomzunguka pia anakuwa ni watukufu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah watukufu. Naam.
Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amekusanya akhlaq, yeye amekusanya tabia njema, yeye amekusanya, na hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kumsifu mtume akafika wasfu ambaye kwamba kama amemsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hawezi, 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 hawezi.
Hebu angalia katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah.
Yubayi'una Allah, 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 Allahu akbar.
Angalia kitendo alichokitumia, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah.
Allah. Aha. Allahu akbar. Allahu akbar.
Hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kutunga mashairi au kutunga nathr au kufanya chochote akaweza kufikia kama alivyomsifia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifia mtume wake.
Hakuna, hakuna. Allah. Allah.
Kwa hiyo ni juu yetu Waislamu kuanzisha kama mashekhe wanavyosema, kuanzisha halakati, kuanzisha baramij za nyumbani, kuweza kuwafahamisha watoto wamfahamu mtume wao sallallahu alaihi wasallam.
Majumbani.
Mtume alikuwa akhlaqa, mtume alikuwa kila kitu, muamala, dini ni muamala.
Naam. Muamala.
Mtume alikuwa akiufanyia kazi, sio kwa maneno tu, bali ni vitendo ambavyo kwamba vipo katika maisha yake.
Naam. Vitendo. Maisha yake. Jazakallah khair.